Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Mheshimiwa mgeni rasmi wetu, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, Dr. Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Comrade Abdulrahmani Kinana, rafiki yangu, Makamu Mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na mbunge wetu, kijana wetu Ruga Bashungwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, dada yangu na mshirika mwenzangu sana hapa mkoani, waheshimiwa wabunge wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa waneki wa chama chetu cha CCM, kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri zote za mkoa huu, wajumbe wa kamati za siasa zote za mkoa huu kama nilivyojulishwa, wataalamu wetu wote wa halmashauri za Kyerwa, Ngara na Karagwe, waheshimiwa madiwani na wawakilishi wa wananchi. Sasa kwa itifaki ya kikanisa, waasha maaskofu wote wa KKKT mlioko hapa, waasha maaskofu kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, waasha maaskofu kutoka CCT ambao tuliwategemea lakini sijamuona mmoja, wawakilishi wa maaskofu kutoka Sweden, Marekani na Ujerumani, wapendwa viongozi wa dini hapa wilayani na mkoani, mabibi na mabwana, wapendwa sana watu wa Mungu mlioalikwa na kuitikia wito hapa, wapendwa na watukuka sana Wakristo na waumini wote wa KKKT Dayosisi ya Karagwe kwa umoja wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Dayosisi ya Karagwe na kwa niaba kwa kweli ya kanisa zima la KKKT, napenda mbele yenu nimshukuru Mungu kwa mengi mengi sana, lakini nitaje machache. Kwanza, kwa kumruhusu mgeni wetu rasmi wa kiserikali kufika katikati ya shughuli nyingi za kitaifa zinazoendelea. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kwa niaba yote ya wote walioko hapa kukupa pole wewe pamoja na Mheshimiwa Rais kutokana na majanga yaliyotokana na nguvu za asili kule Manyara. Jambo hili limetugusa kipekee na tayari kanisa letu linaendelea kuratibisha namna ya kuweka mkono wa pole. Lakini katikati hayo yote ukapata nafasi ya kufika. Tunakushukuru sana. Jambo la pili, kwa kuwaleta wageni wetu wote wa ndani na nje ya taifa letu kuja Karagwe. Niwaambie, kuja hapa Karagwe unahitaji zaidi ya kuwa na gari, unahitaji zaidi ya kuwa na ndege, unahitaji zaidi ya kuwa na fedha, unahitaji zaidi ya kuwa na muda na afya. Unahitaji kitu cha ziada kuja Karagwe. Unahitaji dhamira ya kuja Karagwe. Kama huna dhamira huwezi kuja. Na kwa kweli usipokuja, kama hujaja Karagwe, huijui Tanzania. Kwa hiyo you have not been to Tanzania if you have not been to Karagwe. Napenda kuwapongeza mliofika Karagwe kwa mara ya kwanza. Namshukuru Mungu kwa kutujalia afya na uhai kuifikia siku hii muhimu katika dayosisi yetu pendwa ya Karagwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukupongeza sambamba na kukupa pole. Kukupongeza kwamba jicho la mama Mheshimiwa Rais wetu limekuona, likakuteua na kukuamini uwe mmoja wa wasaidizi wake wa karibu. Tulimwalika yeye awe na sisi hapa na alipenda sana kuwa, lakini akasema nitakutumia mmoja ninayemwamini sana. Sasa nimemjua ninayemwamini sana ni huyo hapa. Karibu sana na ninakupongeza. Najua ulishutuka kama sisi sote tulivyoshutuka baada ya jicho la mama kukuona, lakini Mungu ana makusudi na wewe.
Muombe Mungu akusaidie kuilinda imani hiyo aliyoionyesha Mheshimiwa Rais kwako. Nikupe pole kwa sababu kumsaidia rais sio kazi nyepesi. Nimeishi na marais wote tangu tupate uhuru, wanaoshaurika na wasioshaurika. Hakuna kazi ngumu ninayoijua kama kumshauri mtu ambaye halazimiki kikatiba kukufuata unachoshauri. Wewe ni mshauri wake, lakini halazimiki kufanya nini? Kufuata. Ni kazi ngumu sana, ndio maana nakupa pole. Mungu akusaidie uwe mshauri mzuri wa rais wetu, na sisi tutaendelea kumpenda rais wetu. Hata tukitokea tukakuchukia wewe, lakini rais tutampenda. Mheshimiwa mgeni rasmi na wapendwa katika Bwana, kuweka wakfu kanisa kuu ni tendo linalotufanya kunyenyekea sana sisi watu wa Karagwe. Kwa muda wa miaka 45 ya uhai wa dayosisi hii tulitumia kanisa la Kuazima la usharika wa Lukajange, tukalitumia kama kanisa kuu. Pamoja na mapokeo mazito ya uongozi wa kiaskofu katika dayosisi hii, hatukuwa na kanisa kuu. Mungu ametuzawadia kanisa kuu kwa njia ya waumini na marafiki wa ndani ambao wametusaidia na kuchangia. Sharika zote, mitaa yote, vituo vyote wamechangia kujenga kanisa. Napenda kuwashukuru sana. Sasa tunaamini kwamba tukipiga magoti tukaomba ndani ya jengo hili, Mungu atatusikia sisi tuliojenga kuliko kuwasikia wengine ambao wangetujengea sisi. Kupitia hekalu hili tutaomba, tutaabudu, tutabarikiwa na kukutana na Mungu aliyeagiza tumjengee hekalu kuu la kumwabudu. Hongereni sana Wanakaragwe na asanteni sana marafiki zetu wote mliotuchangia kuweza kukamilisha kazi hii. Kwa niaba ya dayosisi hii napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mmoja wa wachangiaji wa ujenzi wa kanisa hili. Mchango wake tuliupokea na kwa upendo na unyenyekevu, aliposikia tunachangishana, wala hatukuwa tumemwomba, aliposikia tunachangishana kufanya kazi hii njema, yeye alituma michango yake mara moja. Nina imani kubwa kuwa Mungu atakapobariki waliojenga kanisa hili, na yeye mgao wake utakuwepo, hata kama akiwa Kizimkazi, huo mchango huo, hizo baraka zitamfuata huko. Tunapenda kumshukuru sana, tunakuomba utufikishie shukrani zetu kwake. Pamoja na kutuchangia yeye na familia yake, wasaidizi wake na wateule wake pia walishiriki katika kutuchangia na tunapenda kuwashukuru. Sasa ndugu zangu, tumo katika majira ya Adventi yanayotudai kutafakari zaidi kuliko kushangilia. Lakini tendo hili leo kama mlivyoona limetufanya tushangilie, kwa sababu sifa ni kwake Bwana na fadhili zake ni za milele. Mioyo yetu inatafakari na kuikumbuka Adventi, lakini wakati ule ule tunashangilia kwa kuwa Bwana tunayemsubiri alijie kanisa lake ndiye ametuongoza kulijenga na kulikamilisha. Sasa na mimi nifuate ushauri wa Comrade Kinana nisiseme mengi, kwa kuwa leo ni kusanyiko la ofisi zote tatu za Mungu wetu tunazozifahamu, na wiwa kusema mengine zaidi ya yale yanayohusu kutabaruku. Maana tuna bahati, wafalme wako hapa, manabii wako hapa, na makuhani tuko wengi wa kutosha sana hapa leo. Bwana ametukusanya na inatupasa tutumie fursa hii fupi tutete na kutafakari kwa pamoja mambo machache. La kwanza, kanisa limejengwa katika utume na wajibu wa upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Hata katika jamii, kanisa ni alama ya upatanisho. Watu wote waliokosana wakiona kanisa wanajua hii ni alama ya upatanisho. Na moja ya herufi R za Mheshimiwa Rais wetu, R moja inawasiliana na reconciliation.
Yaani upatanisho au maridhiano. Napenda kwanza kabisa kumpongeza rais wetu kwa ujasiri wenye gharama za kisiasa pale alipodiriki kuingia katika mchakato huu wa maridhiano. Ni mama jasiri na mimi sina mashaka juu ya hilo. Upatanisho mahali popote una baraka za Mungu. Upatanisho una baraka za Mungu. Na anayesita au kuvuruga upatanisho anafarakana na Mungu. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuniamini na kunishirikisha katika jitihada hizi za maridhiano. Kupitia hekalu hili napenda kumtia moyo na upeleke ujumbe wangu asiache kushughulikia maridhiano katika taifa letu, kwa sababu kuridhiana ndiyo afya ya taifa. Na katika maridhiano ayaangalie makundi mbalimbali. Kuna makundi mbalimbali hasimu hayakai sawa kwa amani wakati wote. Kuna walipa kodi na watoza kodi, hawapatani siku zote, si mnajua hilo? Kuna wafugaji na wakulima, kuna vyama vya siasa na chama tawala, kuna wanaharakati na serikali, kuna madereva na wamiliki wa malori, kuna bodaboda na polisi, nimemwona OCD hapo, kuna machinga na halmashauri zetu, kuna serikali na vijana wasio na ajira. Makundi yote haya yanahitaji nini? Maridhiano na upatanisho. Kundi pekee lisilohitaji upatanisho ni la viongozi wa dini na shetani. Hapo hatuhitaji upatanisho. Katika maisha ya siasa, usipopatana na mpinzani wako, basi ujifunze kuishi naye bila kummaliza na bila kumruhusu yeye kukumaliza. Hiyo ndiyo siasa. Jambo la pili, tatizo la ajira nchini. Pamoja na jitihada kubwa za serikali katika eneo hili, kuna mambo mawili tunahitaji kuyakubali hata kama yanatuuma na hatuyapendi. Mawili tunahitaji kuyakubali hata kama yanatuuma na kutugharimu kisiasa, lakini tuyakubali. La kwanza, serikali haina uwezo wa kuajiri wahitimu wote nchini. Serikali yenye uwezo huo sijawahi kuiona duniani kote nilikotembea, haipo. Najua linauma, lakini lazima tukubali huo ukweli. La pili, elimu yetu inaandaa watu kuajiriwa, sio kujiajiri. Kwa hiyo tusiwabeze wanaotafuta kazi, maana ndicho walichoendea shule. Walienda shule ili watafute nini? Tukiona wanatafuta kazi tusiwabeze. Sasa kutokana na ukweli huu mchungu, napenda kuishauri serikali yetu mambo mawili. La kwanza, serikali itengeneze sera rafiki kuiwezesha sekta binafsi, wawekezaji na wadau wengine wa maendeleo, ili kila mwajiri apate nafuu ya namna fulani ili kumwezesha kuajiri watu wengine zaidi. Mathalani, kila mwajiri anayeajiri watu zaidi ya 10, serikali imsaidie kulipa 10% ya NSSF kwa masharti kuwa alipe mshahara usio chini ya kima cha chini cha mshahara kilichokubaliwa kisheria. Ukifanya hivyo, vivutio vya namna hiyo kama msamaha wa kodi au tozo kadhaa na nafuu nyingine za waajiri binafsi vinaweza kumeza sehemu kubwa ya vijana wasio na ajira. Hivi sasa waajiri wengi binafsi wanasita kuajiri kwa sababu sheria zilizopo za ajiri hazimwangalii anayeajiri, zinamwangalia anayeajiriwa. Kwa hiyo kuliko nilete kero ya kupelekwa mahakamani, kaeni huko, mtafanya kazi mwenyewe. Na vijana wanazidi kuteseka bila nini? Bila ajira. Sheria zinazozuia watu wasiajiriwe haziwasaidii wasio na ajira. Tuliangalia hili. La pili, vyuo vikuu na vyuo vya kati vianzishe programu maalum ya kuandaa wahitimu kufanya kazi wasizozisomea, na wafanye hivyo bila manunguniko.
Na vijana watakaoweza kujiajiri waandaliwe mpango maalum wa kuwasaidia miaka ya mwanzo ili kuweza kuimarika. Namaanisha nini? Umesomea ualimu, ukijifunza kutega panyabuku wa shambani wanaotusumbua, usione ni kero. Umesomea uhandisi, ukiamua kuingia barabarani kupambana na OCD kuwa bodaboda, usione ni kero, lakini upate mafunzo ukiwa bado chuo kikuu. Baada ya kusoma uhandisi, jioni usome bodaboda, itakusaidia zaidi, kwa sababu uwezo wa kuajiri wote haupo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, miaka miwili imepita, na hili ni jambo la tatu na namaliza. Miaka miwili imepita tangu mradi wa kujenga barabara ya kutoka hapa Bugene kuelekea Benako uanze. Naelewa lengo ni kuhakikisha tunajenga kilomita 60 kuelekea Benako, lakini nikuombe upeleke jambo hili, na bahati nzuri waziri wa sekta yuko hapa, namuona yuko hapa. Kilomita 60 peke yake hazitoshi, mtoboe hilo poli mwende mpaka Benako. Itatusaidia sisi tunaokwenda mikoani. Sasa na mimi msije mkaniita askofu wa barabara. Miaka 22 nilipowekwa wakfu hapa niliomba barabara ya Kiaka Bugene. Ilipoletwa akina Bashungwa ndio wanaosifiwa, mimi nimesahaulika. Madhehebu yote ya dini yamefanya kazi kubwa sana tangu mradi huu uanze, na kazi kubwa imekuwa ni ya kuongoza ibada za kuhamisha makaburi, kupisha ujenzi wa barabara hiyo ya Bugene kwenda Benako. Wananchi walihaidiwa fidia fulani ya kuwasumbua wapendwa wao waliokufa zamani, kuwafukua kwenda kuwazika tena mara ya pili. Naelewa waziri wa sekta huko hapa, ni kuombe kwa niaba ya serikali useme neno la kuwatia moyo wanaoendelea kusubiri fidia za makaburi katika mradi huu wa barabara. Sijui nimewasemea vizuri. Shukrani. Mpendwa mgeni rasmi, haya yote niliyoyasema yana uhusiano gani na kutabaruku kanisa kuu? Simeanza kuchanganya dini na siasa hapa? Mimi sidhani. Kanisa hili tulilolizindua linawakusanya watu wote hao niliowasemea, waliokosa ajira, wanaohasimiana, wanaosubiri fidia. Linawakusanya lote hili. Hekalu bubu lenye kigugumizi cha kuwasemea waumini hustawisha serikali kipofu. Hekalu linalowasemea waumini hustawisha serikali inayowajali wanaolilia hekaluni na nje ya hekalu. Kazi katika dayosisi hii kwa miaka 114 imepitia changamoto nyingi, kwa hiyo imejifunza umuhimu wa kumhudumia mwanadamu kwa ujumla wake. Tunamhudumia mwanadamu kiroho, kimwili na kiakili. Sisi tunaamini kumhudumia mwanadamu kiroho tu ni sawa na kuhudumia pepo, na kumhudumia kimwili tu ni sawa na kuhudumia nini? Maiti. Kwa hiyo tunapenda kuunganisha roho na mwili ili mwanadamu aweze kuwa kamili. Hatuna mpango na wala hatukati tamaa kuendelea kumhudumia mwanadamu aliye kamili. Tutaendelea kumhudumia mwanadamu aliyekamilika. Baada ya kuyasema haya, napenda nikushukuru sana mgeni rasmi. Umetuheshimisha sana kukaa nasi katika ibada hii ndefu. Niwashukuru sana wahashamu, baba maaskofu wote wa KKKT mliofika kushiriki pamoja nasi, wahashamu maaskofu wa Kanisa Katoliki. Kama mlivyosikia, maaskofu wa Kanisa Katoliki walinialika nikaambatana nao mwaka huu kwenda Roma. Mwaka huu umekuwa baraka kwangu. Walinikaribisha Roma, nikaponea chupuchupu kuunga mkono juhudi. Lakini leo wamefika nyumbani kututembelea, na mimi nawakaribisha kwamba wakae hapa, maana pamenoga.
Wanakaribishwa kubaki. Wageni wetu kutoka nje na ndani, karibuni sana na asanteni sana. Sasa
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.